Njenga na wenzake 11 wamefika mbele ya mahakama ya Nakuru kwa ajili ya kusikizwa kwa kesi inayomkabili kuhusiana na ushiriki wake kwenye kundi haramu la Mungiki na maovu yaliyotekelezwa katika eneo la Bahati. Kwa sasa tuvuke moja kwa moja hadi katika mahakama ya Nakuru tusikilize ni kipi kinajiri. Naarifiwa mwandishi wetu Chichi Josephine yupo tisti kabisa. Chichi Josephine, iwapo unanipata, ni yepi yanajiri kutoka mahakama hiyo ya Nakuru? Chichi?
Na Josh, ni kweli nakujia moja kwa moja kutoka mahakama ya Nakuru ambapo tupo hapa ili kuweza kufuatilia kesi ya yule ambaye alikuwa ni kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga ambaye ameweza kuwasilisha ama ameweza kujiwasilisha hii leo mbele ya yule ambaye ni Jaji Kipkelion. Na hivyo basi niko hapa leo kwamba tumekuwa tukifuatilia kesi hiyo hapo ndani, na kama ilivyokuwa hapo awali ni kwamba Maina anaweza kukabiliwa na baadhi ya kesi ambazo ama mashtaka zingine ambazo zimeweza kumkabili. Na hivyo basi niko hapa na yule ambaye ni wakili wake ambaye atatueleza mengi, maana tumekuwa pale, lakini yule ambaye ni jaji ameweza kuahirisha kwa muda wa saa moja, na hivyo basi nitaweza tu kumsikiza yule ambaye ni wakili aweze kunieleza ni nini ambacho kimeendelea hadi wakati ambapo jaji ameweza labda kuahirisha kesi hiyo hadi mida ya baadaye. Basi wakili, shukran sana kwa kuzungumza nasi. Ni runinga ya TV47.
Naam, naam, naam.
Labda kile ambacho nimeona pale ndani ni mtafaruku kidogo, tueleze ni nini hasa ambacho kimeweza kuendelea na ndipo saa jaji akaweza kuahirisha hii kesi.
Asante sana watazamaji wetu wapendwa. Hii ni siku ya kwanza ya hii kesi. Sorry, ni siku ya nne na tuko hapa na Nakuru kwa siku tatu ambapo kesi itakuwa inaendelea, na leo kiongozi wa mashtaka ameweza kuwasilisha washahidi wake, na shahidi mmoja ambaye ni afisa wa polisi ameweza kuleta ile bunduki bandia ama gushi, akisema kwamba ile bunduki kwamba iliweza kupatikana pale katika ile nyumba ya Bwana Maina Njenga. Sasa tuashishi kubwa ni kwamba ile bunduki sisi ndio mara ya kwanza tunapoiona hapa mahakamani. Tulipoanza hii kesi mwaka uliopita, wale washahidi wawili wa polisi walikuwa wanafanya ile search hawakuweza kuiwakilisha mahakamani hiyo siku. Kwa hivyo hii ni ile tunaitanga new evidence, kwa maana yake haijaweza kupatikana na haikuletwa na haikuwakilishwa na haikutiwa katika nakala za mahakama. Kwa hivyo tumeweza kuleta objection yetu ama tumepinga isije ikatolewa kama ushahidi, na basi ndipo hakimu amesema kwamba apewe risali moja aende akaandike uamuzi wake. Naam, naam.
Na labda wakili, hadi sasa tutarejea baada ya saa moja, tutarajie nini labda kwenye kesi?
Naam, naam. Sijui vile hakimu atakavyosema, lakini si tumesema kwamba tutakuwa tumeumia sana, manake wale polisi wawili waliotoa ushahidi wao pale awali hatukupata nafasi ya kuwauliza maswali kuhusu hiyo bunduki bandia. Kwa hivyo tutakuwa prejudiced kama tutakubali hii bunduki iletwe mahakamani na itolewe kama ushahidi sasa, wakati sasa hivi, maanake wale washahidi wawili ambao wametestify ama wametoa ushahidi wao hatukupata nafasi ya kuuliza maswali, so tuongojea mahakama uamuzi wake, tutakubali tu.
Na wakati ambapo unazungumzia swala la bunduki gushi, labda mliweza kuona ile ambayo ni bunduki
Naam. Naam, naam, naam. Ile bunduki ambayo wanasema halisi ipo hapa mahakamani, hata ile siku ya kwanza ilikuwepo. Naam, tukiuliza mbona hamkuleta hii bunduki gushi wakati wa kwanza, wakati kesi ilipoanza, wanasema kwamba hiyo bunduki gushi ilikuwa na wataalamu wa kukagua mabunduki. Tunauliza mbona mlipeleka hii gushi, hamkupeleka hii genuine ama hii genuine gun. Yeah.
Kumaanisha swala nyeti hapa ni kuhusiana na kuwasilishwa kwa ushahidi mpya Naam.
Naam, wakati huu sasa. Naam.
Shukran basi wakili, tutazungumza.
Asante. Asante.
Shukran. Hivyo basi Joash, yule ambaye nimezungumza naye ni wakili Ndegwa Njiru ambaye ni mmoja wa mawakili ambao wanamsimamia yule ambaye ni kiongozi ama yule ambaye alikuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga ambaye yuko hapa amewasilishwa kwenye mahakama kuu ya Nakuru, na hivyo basi ameweza kuwasilishwa mbele ya yule ambaye ni Jaji Kipkelion, ambapo tutakuwa labda tukirejea baadaye baada ya saa moja hivi kuweza.
Kujua ni kipi ambacho labda kitajiri, na kama vile ambavyo wakili ameweza kuelezea ni kwamba kumekuwa tuna mtafaruku kuhusiana na kuwasilishwa kwa ushahidi mpya, maana elewa kwamba waliweza kuwasilisha bunduki ambao waliweza kusema ni bunduki gushi na kuna ile ambayo walisema kuwa ni bunduki halisi. Hivyo basi ni swala ambalo bado nazidi kulifuatilia na labda nitakuja mara tena kwa juu za kile ambacho kitakuwa kikijiri kutoka mahakama ya Nakuru. Kutoka kwangu sina la ziada, chukua usukani Joash. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, shukran sana Chichi Josephine kwa taarifa hiyo. Tutakuwa tunarejea kwako kwa taarifa zetu zijazo ili uzidi kutufahamisha ni kipi kinajiri katika kesi hiyo. Tuangazie taarifa nyingine. Kukatika kwa